Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo amenipa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu akiwa Askofu Hakim Akemis. Napenda na kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dunstan Haule Maboya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya msaidizi wangu Lazaro Wit. Na namshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wote wanaonifuatilia mtandaoni, walioko Tanzania, mikoa yote, walioko Afrika Mashariki, walioko bara la Afrika na dunia mzima, wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi naenda nizungumzie ujumbe ambayo Mungu amenipa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024. Ilikuwa ni muda usiku, ilikuwa ni saa 8. Wakati nikiwa kwenye maombi saa 8 ya usiku, ilikuwa inaelekea saa 9. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikaa amenipa kuhusu uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2025. Akanipa kuhusu hiyo uchaguzi. Kuna mambo ambayo si mazuri ambayo yataenda kutokea. Ndipo nikapewa ujumbe huu niweze kuzungumza kwamba tuombe sana, tuombe Mungu kuhusu hiyo uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2025. Maana sio mzuri. Nilionyeshwa wakati pale nikiwa naomba, Mungu akanionyesha kuna viongozi ambayo wawili walikuwa wanashindana katika hiyo uchaguzi. Walipokuwa wakishindana, mmoja akashinda. Aliposhinda yule aliposhinda ilikuwa inaonekana ni upande wa upinzani. Aliposhinda yule wa upande wa utawala hakuweza kukubali yule ambaye alishinda. Mambo ambayo yalikuwa yametokea, nikaona alikamatwa huyo upande wa upinzani akawekwa ndani. Mungu akanieleza pale kwamba tuombe sana kuhusu hiyo uchaguzi mkuu, maana inaweza ikatokea mambo sio mazuri. Ndipo pale Mungu akaanza kunieleza pale inaweza ikatokea hata mauaji. Mauaji anaweza akatokea. Huyo mtu, huyo kiongozi huyo anaweza hata akauawa na akawekwa ndani. Kwa hiyo Mungu akanipa kuhusu habari za Kaini na Abeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ukianzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8, inazungumzia kwamba huyo Kaini na Abeli walikuwa walipoenda kupeleka sadaka zao, wao walikuwa walipeleka sadaka mbele za Mungu, lakini sadaka ya Kaini akawa hakupata kibali, bali sadaka ya Abeli alipata kibali. Lakini Kaini akamuinukia ndugu yake akamuua kwa sababu ya yeye hakupata kibali, bali ndugu yake Abeli alikuwa na kibali. Kwa hiyo ndipo kitu ambacho inaenda kutokea, kwa sababu najua mtu kupata hiyo nafasi hizo, ingekuwa tunasimama katika haki, watu au kiongozi anakuwa anapata kibali, anasimama mtu anaongoza kwa sababu anapata kibali. Kwa hiyo unakuta hayo ndiyo anaenda kutokea ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunapaswa tuombe Mungu atusaidie, watu wa Mungu, taifa la Tanzania tunapaswa tuombe, kanisa tuombe, maana mambo si mazuri. Ndipo Mungu akanieleza hayo. Kaini alimuua ndugu yake. Alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu gani? Kwa sababu amemwona ndugu yake amepata kibali. Amepata kibali lakini yeye hakupata kibali. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho inaenda kutokea ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tunapaswa tuombe Mungu atusaidie hayo yasije yakatokea. Hayo yasije yakatokea. Kwa hiyo Mungu akanipa ujumbe huu niweze kuzungumza siku ya leo, nitoe ili watu wa Mungu tuombe. Hebu tuache mambo ya siasa. Tuache mambo ya siasa, tuombe Mungu, tuombe Mungu atusaidie. Maana hiyo uchaguzi katika ulimwengu wa roho, kwa watu ambao mpo kiroho, ukitazama mambo si mazuri, mambo si mazuri, mambo si mazuri. Kwa hiyo tunapaswa tuombe Mungu atusaidie, Mungu atutetee, atupiganie, hayo yasitokee. Narudia tena, narudia tena, tuombe Mungu. Yule ambayo Mungu amekusudia, tunaomba Mungu akapitishe, na yule ambayo sio kusudi la Mungu, Mungu akamfutilie mbali. Yule ambayo si kusudi la Mungu, Mungu akamfutilie mbali. Yule ambayo ni kusudi la Mungu, Mungu atamsimamisha. Mwenye sikio Na asikie neno hili ambalo Bwana azungumza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo kuhusu taifa la Tanzania. Mwenye sikio na asikie katika jina la Yesu Kristo. Amen.